Naamua niende naye mdogo mdogo mpaka atakapoamua kuacha mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kumpiga knockout, ila nimecheza naye kadri ya uwezo wangu. Ingalikuwa kwamba anataka kuendelea, mngempa tu raundi 2 sababu bado niko fiti. Nimefanya mazoezi ya raundi 12, kwa hiyo raundi 7 sijafanya kitu kabisa.
Sawa, naomba uzungumzie kuhusiana, ulikuwa unatakiwa kupigana na Malawi ambaye amekosekana kushiriki kwenye pambano hili, lakini umepigana na Mazola ambaye ni Mtanzania. Unahisi ni sahihi kwako kwenye ushindani huu kwenye pambano hili?
Ndio. Sababu huyu ni kwanza naye tarehe 30. Tarehe 30 mpaka leo hii si siku nyingi. Sawa? Kwa hiyo tumefanya exchange, nikamwambia kwamba nitakuonyesha jinsi gani madhara gani ya kurupukia game ambayo ya kuhusu ambayo hujaitrainia. Kwa hiyo ndio hichi kilichotokea, refa amemwokoa, lakini ningemuua uwanjani.
Sasa baada ya game hii kumalizika, unawaambia nini mashabiki zako? Wategemee kitu gani kwako?
Mimi nawaambia kwamba leo nimewaridhisha, nataka wao nicheze ngumi kiufundi, sawa? Pambano linalofuata ni la kwangu, nitacheza ninavyoweza mimi hapa. Kwa hiyo kama nitamaliza raundi ya kwanza msinilaumu, nitamaliza raundi ya pili msinilaumu. Ila karibuni kwa wingi, ndo nimeanza hivi, sitopumzika na mapambano matatu mbeleni baada ya kumaliza hili.
Bwana, nadhani wote mmeshuhudia kilichotokea hapa, au sio? Kazi imeonekana na kila mtu kaona kazi. Sema wao waliforce hiyo knockout round ya kwanza au round ya pili. Mimi nikaambia mimi ndo Simba mwenye njaa, siachagi mtu. Wameforce knockout, lakini wameforce knockout round ya saba. Sijaenda chini hata raundi moja. Kwa nini navunja pambano? Sasa ingenihesabia kwa nini kavunja pambano? Kwa hiyo ina maana watakumtengeneza mazingira. Sio yeye tu. Hata kama akitaka hata kesho, mimi bado nipo, usiondoke ujue. Hata kesho akitaka ligi msifungue tuendelee tucheze tena.
Sawa, unahisi sababu ya wewe kukwama leo ni kwa sababu umelikurupikia ili pambano?
Bwana, mimi ndo Simba mwenye njaa. Mimi kazi yangu kupigana. Kila siku nafanya mazoezi. Mimi hata kesho ningeamua na mechi na kupigana. Kocha wangu mzazi respect. Ndio hapo nifundisha hivyo. Sema wao walitaka waharibu rekodi tu. Waharibu rekodi waweke knockout. Sema kila mtu kaona kwa macho yake.
Unawaambia nini sasa viongozi wa ngumi nchini?
Kwa wapenzi wa ngumi au waongozi wa ngumi kwamba bwana, muwe mnaangalia sana ukweli. Msimfuatishe promoter, sababu promoter tajiri, ana hela zake. Promoter wewe huyo ndo mabondia wake. Kwa hiyo anawalipa nyinyi maviongozi na wageni hela, alapeni rushwa. At least yani. Basi kama vipi mnakuwa mnadanganya mtu kivovote, hata mwenyewe analizika. Hata kwa pointi mimi ningelizika, ningeona sawa tu, hata kwa pointi sasa nyumbani kwao. Lakini wafuasi wao kila mtu kaona wanaharibu ngumi. Azamu wamekuja kutusapoti, lakini wao wanaharibu ngumi.
Mimi naomba nimsaidie.
Haya, shabiki.
Mimi napenda kuhutubia taifa hili lililokuwepo hapa la Watanzania, mechi ya baina ya Mazola na Mtango, kwamba sheria haikufuatwa. Ngumi zinajulikana, bondia akidondoka chini anahesabiwa mpaka hesabu itakapofika, akishindwa kuinuka pambano linavunjwa. Bondia ana struggle, bado anapigana, anapigwa ngumi, anarudishia, bado yuko hai. Mpaka bondia anasema anaendelea, ina maana mdomo wake unatoa kauli, bado yuko hai. Sasa kama mabondia wa Tanga watachukua ushindi wa refari, hawatofika mbali, kwa sababu mazingira ya mchezo hayako hivyo. Hili ni pambano kubwa, wafahamu. Unatakiwa mtu alale chini au anyooshe mikono, usimvunjie mtu kwenye pambano. Ina maana watu wameliwa hela zao hapa, hawakuona ngumi zaidi zinavyoendelea na mwisho wake ni wapi, lakini itakiwa mwisho wake apatikane mshindi, lakini mshindi amekosekana, pambano limevunjwa, ukalazimishwa ushindi wa kuinuliwa mkono na referee. It's not fair.